Okay. Hii kabla sijaenda kwenye slide ya Global Dynamics, niliona ni share na nyinyi hapa, ambayo ilikuwa ni European Investment Bank ambayo ni ya kozi ya EU, walifanya survey kwenye Sub-Saharan Africa kujaribu kuonyesha kwenye miezi 12 ya mwaka, nafikiri ya mwaka jana, ambao bado iko relevant hata sasa hivi, ni vitu ambavyo vinaweza vika affect profitability ya banking sector, kwamba kitu namba moja ambacho walikuwa wanahoji mabenki mengi sana ndani ya Sub-Saharan Africa, wengi walikuwa wanataja kwamba economic conditions ndio ziko likely ku affect performance yao, na kama unavyojua kukiendelea kuwepo na GDP growth nzuri, meaning watu wanaendelea kupata kipato, watu wanaendelea kufanya biashara, hiyo ni habari nzuri sana kwa banking sector. Lakini wakati huo huo hata economic conditions kwa upande mwingine, hata zikiwa mbaya, labda kuwepo na some inflation, mamlaka mara nyingi wanaingilia kwa kupandisha viwango vya riba. Sasa kwa banking sector, kwa bahati nzuri au mbaya, hata kama uchumi haufanyi vizuri sana, lakini kama benki kuu au mamlaka wakipandisha interest rates, hicho ni kipindi kizuri cha mavuno kwa banking sector. Kwa hiyo economic conditions ziko both ways. Zikiwa nzuri, kukawa na activities nyingi, watu watakuwa na pesa za kuweza kuwekeza na kukopa zaidi kwa ajili ya biashara. Lakini hata hivyo inflation pressure, mamlaka wakapandisha viwango vya riba, banking sector wenyewe wanaendelea kuvuna, assuming kwamba wamekuwa makini kwenye kutoa mikopo, ile quality au ubora wa loan book zao hautakuwa affected sana na hizo inflation sector. Sasa kabla sijaenda kwenye slide nyingine, hapa kuna ripoti ambayo nilisoma kwenye EU EIB ambayo inabidi ni share na nyinyi hapa, ambako EU alikuwa na suggest kwamba mabenki sasa yaanze kuwa na women strategy. Sasa this is unfortunate news kwa sisi wa baba. Kwa sababu gani benki hiyo na women strategy? Wamefanya survey wakagundua kwamba biashara inayoongozwa na mwanamke performance yake ni nzuri, NPL ziko chini. Sasa wana Justin, hapo itabidi ujaribu kujirekebisha au kuwa na uhusiano mzuri na mwenzio. Uchumi sasa hivi unaanza kuhama kwamba banking zinaanza kuwa na strategy towards women.